Sifa kubwa ya Mfalme Zumaridi ni matendo yake makuu pamoja na ishara na miujiza anayoitenda chini ya jua, na hiyo ni sehemu ya ukamilifu ya uungu wake. Karibu sana ndani ya ZumaridiNews TV. Mimi ni Abigail Joseph.
ZumaridiNews TV.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mtazamaji wa ZumaridiNews TV, kama kawaida, karibu sana ndani ya channel yetu ya ZumaridiNews TV. Hapa tunakuwa tunapata vipindi mbalimbali tofauti tofauti, zikiwemo ibada za Mfalme Zumaridi, matendo yake makuu, shuhuda na vipindi mbalimbali vya kuelimisha kuhusiana na imani ya Mfalme Zumaridi. Lakini leo hii nimeketi hapa nikiwa na ushuhuda wa kijana mdogo Elia Juma, mtoto ambaye alifikishwa hapa kwa Mfalme Zumaridi ilikuwa ni mwaka 2023 mwezi wa 10, akiwa hoi. Yaani akiwa hoi, nikisema hoi, hoi kweli kweli. Alikuwa tahabani, alikuwa ni mtoto ambaye anaumwa sana, alikuwa amedhoofika viungo vya mwili, lakini pia alikuwa amejawa na upele na ngozi yake ilikuwa kama vile inachanika. Nadhani unaweza ukaona video hiyo ili uweze kupata uhalisia zaidi. Na mimi siku zote nakwambia kwa Mfalme Zumaridi hakuna shuhuda za kuungaunga. Lakini leo tuko naye mtoto ambaye anaitwa Elia Juma akiwa ni mzima wa afya, akiwa anatembea kwa miguu yake miwili, lakini wakati anafikishwa hapa alikuwa hajiwezi kwa lolote, kwa chochote. Mkono wa Mfalme Zumaridi kwa maombi yake, kwa kutumia maji yenye nguvu, tayari mtoto amepona.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana Mungu chini ya jua, mfalme amani. Bwana uliyejaa neema na nguvu na uwezo, mfalme Zumaridi, mamlaka Bwana. Tazama Baba, namleta mtoto mbele zako Mungu wa Zumaridi. Namleta mwanao mbele zako Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Na kamata nguvu zote za giza, kamata magonjwa ndani ya mtoto, kamata magonjwa ndani ya mtoto, kamata Baba, kamata magonjwa ndani ya mtoto, kamata magonjwa ndani ya mtoto. Pagwa sambamba leo, pagwa sambamba kwa jina la Mungu wa Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, kamata nguvu za giza, kamata nguvu za giza, kamata roho msukule, kamata msukule, na kamata kafara, kamata maagano, kamata matamiko, kamata kafara, kamata maagano, kamata pagwa sambamba kwa jina la Zumaridi, pagwa sambamba. Na kamata Baba kwa jina la Mungu wa Zumaridi, kwa jina la mtawala, kamata ufalme wa giza, kamata ufalme wa giza ndani ya mwanao, kamata Baba ufalme wa giza, makafara yote, kamata nguvu za giza, kamata magonjwa, kamata matambiko, kamata masadaka, kamata mauti, pagwa sambamba leo, pasa sambamba. Mungu kamguse mtoto huyu, wewe ni Mungu, kamguse mtoto kama unavyogusa wengine. Kamguse mtoto Baba, kamguse mtoto, kamata roho ya mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata mauti, kamata pago, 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 pasa Baba. Navunja kabisa kifo ndani ya mtoto. Na kamata roho ya kuharisha kwa jina la Zumaridi. Na kamata roho ya kuharisha kwa jina la Baba. Pagwa sambamba. Kamata sogozo, pagwa sambamba. Pokea uzima kuanzia utosi wako mpaka unyayo. Magonjwa yote nyamazisha. Uzima wa mfalme uwe juu yako katika jina la Bwana majeshi. Amen. Nabariki Baba maji hivi. Panda, panda nguvu yako Baba. Kamata magonjwa, kamata magonjwa, kamata magonjwa, kamata magonjwa, kamata magonjwa. Pagwa samba. Na panda uzima ndani ya vitu hivi. Panda nguvu yako katika jina la Bwana. Amen.
Na mama yake yuko hapa kutuelezea safari ya ugonjwa wa mtoto huyu, uponyaji wake Namna alivyohangaika huko kabla ya kufika kwa Mfalme Zumaridi na uponyaji wake mpaka leo mtoto wake ni mzima wa afya njema. Karibu sana.
Mimi naitwa Neema Rubinza kutoka Shinyanga. Kwa kufika hapa nilisumbuliwa, mtoto alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa kweli kweli. Tulitembea hospitali hakuna kupona. Tulienda kwa waganga tukashindwa. Tukamtambua Mfalme Zumaridi, tukasimama mbele zake. Akatushika baba Mfalme Zumaridi. Na tunakuja huku tukaendelea kupona na mpaka sasa hivi anaendelea kupona mtoto. Yuko mzima kabisa. Tunamshukuru Mfalme Zumaridi, asante kwa mbele yake. Sasa tunasema.
Asante sana Mama Elia. Hebu tupe historia kidogo ya ugonjwa wa mtoto. Ilianzaje?
Ilianzia kuchemka chemka, akatoka upele, na upele huo ukakauka kauka, tukasema hivi anapona. Ukitoka mwingi kabisa na kuchukua muda mrefu, anaanza kutapika na kuharisha. Ndio hayo yalimsumbua mpaka tukaja huku kwa Mfalme Zumaridi. Hospitali tulienda kupimwa kabisa, ugonjwa wowote hauna kabisa kumuona.
Kwa hiyo hospitali hawakuona ugonjwa wowote
Wote kabisa, sio hospitali moja tu, tulitembea nyingi kabisa.
Ulipokosa majibu hospitali ndipo ukahamia kwa waganga. Na kwa waganga huko ikawaje sasa?
Kwa waganga hivyo hivyo tu.
Ulipata Kwa muda gani ulihangaika hospitali na kwa waganga? Kwa muda gani?
Nilihangaika mpaka miezi 5.
Ndani ya miezi 5 unatafuta tiba ya mtoto. Sasa ni nani alikushuhudia kuhusiana na Mfalme Zumaridi?
Alinishuhudia mtumishi Dorcas Kashata.
Jirani yako. Alikwambiaje?
Akaniambia sasa yuko na Mfalme Zumaridi.
Mfalme.
Na huko nendeni kabisa mkajaribu.
Ukafunga safari.
Nikafunga safari.
Ndio, ilikuwaje ulipofika hapa ikawaje ukapewa huduma ipi?
Akakuwa mzima kabisa mtoto.
Ulipofika kwa Mfalme Zumaridi ulipata huduma ipi? Hebu tusimulie.
Nilipata huduma tu ya maji ya uzima, tulienda kwenye majibu.
Ukaambia mtoto anasumbuliwa na nini?
Fika kwa Mfalme Zumaridi tulipokelewa vizuri na watumishi. Tukienda kwenye ramani, tukasomewa ramani. Mtoto huyu kabisa alikuwa anachezewa na wachawi. Walimchukulia usiku, kumnyesha damu ya watu, uongo wa watu na kuraza zote msipa ya za mtoto. Ndio hiyo yalimsumbua kabisa.
Aha. Okay. Kwa hiyo ndio ilionekana kwenye ramani baada ya kufika kwa Mfalme Zumaridi.
Yalionekana kwa Mfalme Zumaridi hayo.
Alafu baada ya hapo
Labda hapo kabisa tunaanza tu huduma kwa
mkaanza huduma ya maombi.
huduma ya maombi mpaka sasa hivi.
Okay. Ilichukua muda gani baada ya kuonana na Mfalme Zumaridi na kumwombea?
Hamna, alinipa tu maji.
Akakwambiaje?
Kaniambia kutumia tu hayo maji na kumnywisha na kumuosha na nguvu zake sasa.
Aha. Hebu tuambie, ilichukua muda gani sasa kuona mtoto anapata mabadiliko baada ya kuombewa na mfalme na kuanza kutumia maji? Unakumbuka ili nani ulichukua muda gani? Yaani ulichukua muda gani baada ya maombi yale ya Mfalme Zumaridi na kuanza kutumia yale maji? Ilichukua muda gani mtoto kuanza kupata nafuu?
Kupata huduma.
Nafuu yani ile kuanza kupona.
Na tulitumia wiki moja tu.
Ndani ya wiki.
Ndani ya wiki tu anaendelea mpaka sasa hivi.
Amepona kabisa.
Anapona kabisa mwenyewe.
Hajakusumbua.
Hamna kabisa, hajawahi kunisumbua.
Vizuri.
Anakula vizuri.
Usingizi anapata. Na ngozi yake imekaa vizuri.
Inakaa vizuri, ni ya kwake hivi kabisa. Na sura ilikuwa sio sura ya kwake.
Na sura walibadilisha. Waliweka sura ya nani, ya babu?
Waliweka babu kabisa mkubwa.
Akawa kama mzee. Kumbe kijana handsome kabisa hivi. Mtazamaji, nadhani unaweza ukaona katika picha ya kwanza ama video ya kwanza ambayo mtoto Elia aliletwa hapa akiwa mgonjwa hoi, akiwa dhoofu, akiwa hajiwezi, akiwa dhaifu wa mwili.
Aliyekuwa akisumbuliwa na magonjwa mengi. Mtazamaji, unaweza ukaangalia, huyu ndiye mtoto Elia ambaye alifika hapa kwa Mfalme Zumaridi, ilikuwa mwaka jana, mwaka 2023 mwezi wa 10, akiwa na hali mbaya sana. Nadhani unaweza ukaona hizo picha za mwanzo, video za mwanzo zinamuonyesha akiwa hoi, akiwa dhoho, lakini pia ngozi yake, hata sura haikuwa ya kwake. Wachawi sio watu wazuri. Hapa hapa ZumaridiNews TV tumekuwa tukikuletea, lakini leo tunakuletea ushuhuda wa kijana huyu mdogo ambaye anaitwa Elia Juma. Tayari akiwa ni mzima, amepona, anacheza mwenyewe, anatembea kwa miguu yake, anakula vizuri, analala vizuri na ngozi yake imekuwa soft. Ile sura ya uzee, ile sura ambayo iko ieleweki imetoka, tayari ana sura yake nzuri, handsome kabisa.
Kuhusiana na Mfalme Zumaridi, wengi tuna wa kuniuliza sasa, na wale walimuona mtoto huyo anaugua, nikawaambia huyo ni Mungu wa ukweli. Wakiuliza anaishi wapi, nikawaambia Mkorani.
Anaishi Mwanza mjini.
Wanakubali. Wengine wanasema anaponea wapi huyo?
Sasa na wale ambao wanaumwa unawaambiaje? Nawaambia watu wenye shida waje.
Ni wengi tu kabisa unawakuja kabisa kuniambia mimi kama hana ugonjwa na matatizo mbalimbali tu anauliza.
Unawaambia nini?
Zumaridi huyo ni Mungu wa ukweli. Wote matatizo yako ukienda huko yataishia huko. Msikae na magonjwa, msikae na shetani, mje kwa Mungu.
Mtazamaji, ndivyo ilivyo. Mama Elia anakuambia usikae na shetani, njoo kwa Mungu, akimaanisha magonjwa, madhaifu, shida ni za shetani. Yaani Mungu akutuumbia shida, isipokuwa shetani ndo anatuingizia mashida. Sasa kwa nini uteseke? Karibu kwa Mfalme Zumaridi, anapatikana hapa mkoani Mwanza, nchini Tanzania, wilaya Nyamagana, kata ya Buhongwa, Bugugu, mtaa wa Bugugu. Karibuni sana, utahudumiwa vizuri kabisa. Kwa mawasiliano zaidi, namba zetu za simu hizi hapo chini, unaweza ukapiga ukapata msaada. Kwako wewe mwenye shida yoyote ile, huo ni ugonjwa umeteseka miaka 20, miaka 10, miaka 50, umeteseka kwa ugonjwa wote ule, kwa Mfalme Zumaridi utafunguliwa, kwa sababu huyu ni Mungu, ni Mungu wa kweli kabisa. Kuna miujiza, ishara na maajabu ambayo tunayoona ndani ya Mfalme Zumaridi, na kupitia shuhuda hizi ambazo hazina chenga chenga, nadhani utachukua hatua. Mimi ni Abigail Joseph, nikutakie wakati mwema. Nyuma ya kamera nilikuwa naye Janet Joseph na Haruni Mongo. Bye.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.